Mchomvu, ukitazama mechi ya leo, kuna namna yoyote matokeo yatakwenda kubadilisha ama kuishawishi Young Africans kupeleka timu tarehe 15?
Kwangu mimi sidhani. Yaani niseme tu kwamba sidhani kwamba matokeo yatakayopatikana leo yatawashawishi wao kupeleka timu au kuto kupeleka. Na kama watakuwa influenced na matokeo, nitakwambia wazi kwamba uongozi wao una shida. Yaani tutaendelea kushindilia msumari pale. Sijui Raymond atanisaidia kwenye hili. Yaani unakuwa ni kiongozi ambaye unasoma upepo umekaaje. Kitu ambacho sidhani kama ni sawa. Yaani kama wao kuna haki fulani walinyimwa wanazihitaji zitimizwe, endelea kushikilia hiyo haki yako.
Shikilia bomba.
Haidipendi wewe sijui umefanya vibaya au timu mchezo fulani umefanya vizuri, haito kwa hiyo kwangu mimi niseme tu wazi kwamba hata kama itakuwa na influence, itakuwa kuna shida kwenye uongozi wa Yanga. Kinachopaswa ni kwamba wao waendelee kututafutia sababu zenye mashiko za kwamba kama hawatopeleka timu kwa nini hawajapeleka, na kama wamepeleka timu sababu ya kupeleka timu ni nini.
Kwa nini wamepeleka?
Lakini huwezi ukatoka hadharani na kusema sababu ya mimi kupeleka timu tayari nimeshaona kuna possibility ya mimi kutoa ubingwa. Still hawatokuwa wametafuta wametibu lile tatizo ambalo walikuwa wanataka litibiwe.
Hapo unaweza kujiongeza shida kusema kama mlikuwa mnaogopa mtafungwa msio mabingwa.
Yes, kabisa. Ndio itapelekea huko. Jambo ambalo mimi nadhani litakuwa ni taswira mbaya sana kwenye uongozi wao. Kwa hiyo matokeo yatakayopatikana of course yatakuwa na influence kubwa sana kwenye nani anakwenda kuwa bingwa, lakini hayapaswi kutoa influence ya kwamba mchezo mwingine fulani utachezwa au hautochezwa.